TBC.
Raisi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mpango wa utoaji wa fao la huduma ya uzazi sanjari na uchangiaji wa hiari katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Dr. Shein amesema umuhimu wa mifuko ya hifadhi ya jamii duniani ni wa kipekee kutokana na manufaa yake katika kuboresha ustawi wa jamii husika. Mwandishi wetu Kulthum Ali ameandaa taarifa ifuatayo.
Zindua mfumo huo wa uchangiaji wa hiari na fao la uzazi kwa wanachama wa ZSSF nchini Unguja. Dr. Shein amesema uchangiaji wa hiari utaweza kutoa fursa kamili kwa wafanyakazi wa sekta binafsi na zile sekta za kiserikali kutumia mfumo huo kwa maslahi ya maendeleo ya maisha yao.
Na hii ni muhimu sana. Na sasa wahenga pale ilikuwa vijana, wahenga wanasema hiari ya shinda. Jambo la hiari inakuwa zuri zaidi, maana unafanya mwenyewe kwa matakwa yako, hulazimishi mtu. Kwa hiyo nipongeze jitihada hizi za kuanzisha mfumo huu wa kuchangia hiari.
Hata hivyo, wameongezea kuwa uanzishwaji wa fao la uzazi ni jambo jema sana katika kuimarisha utoaji wa huduma nzuri ya uzazi, hali kadhalika na kuimarisha afya bora ya mama na mtoto. Dr. Shein amesema pamoja na kuwekwa kwa changamoto kadhaa za utoaji wa huduma ya uzazi inayopelekea kuwekwa kwa ongezeko kubwa la vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kupiga hatua kubwa katika kupunguza vifo vya watoto, jambo ambalo ni jema katika kustawisha maendeleo ya jamii. Amesema uanzishwaji wa fao hilo la uzazi utaweza kupunguza changamoto hizo, hali kadhalika na gharama za uzazi zitaweza kupungua.
Mafao haya yatakayotolewa hasa kwa ajili ya uzazi ni faraja kubwa kwa familia mbalimbali ambao wanachama ZSSF wote watajiunga na kupata fursa ya kupata hatima nzuri ya maisha. Kwani sote tunafahamu matatizo yanayowasibu na kuwapata mama zetu katika kipindi cha kujifungua. Kwa hivyo uamuzi huu wa kutoa mafao ya uzazi na kwenda sambamba na jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha ustawi wa kina mama wajawazito, hasa katika suala zima la kupunguza vifo wakati wa uzazi.
Shirika la Kazi Duniani ILO limeendelea kusisitiza kuwa mifuko ya hifadhi ya jamii ni kwa wote, jambo ambalo Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo zinazotoa fursa kamili ya kutekeleza sera hiyo ambayo ni muhimu sana kwa kila mwananchi. Hivi sasa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ilianza kutoa fao la kustaafu, urithi sambamba na fao la ulemavu, lakini sasa umeanzisha fao la nne ambalo ni fao muhimu sana kwa wazazi, ni fao la uzazi. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.